Mapolisi lakini wananchi, viongozi kwa ujumla, tukio hili ambalo limeweza kusambaa kwa kasi sana, lakini imekuwa ni tashtiti, lakini pia na kuweza kuzua taharuki sana kwa wananchi na kuona kabisa kwamba taifa letu la Tanzania ni taifa la amani, lakini pia hata kama ni kiongozi, hata kama upo katika nyadhifa fulani, haipaswi kuweza kuwafanyia watu matukio ambayo ni ya ajabu. Bila shaka ni binti ambaye mpaka sasa hivi hajafikisha hata umri wa miaka 23, lakini kwa wale ambao wameweza kufanikiwa kuiona video ambayo imeweza kusambaa kwa kasi sana, ni video ya udhalilishaji, lakini pia ni kitendo ambacho bila shaka kuweza kumfanya mwanamke nyuma na mbele, yani bila shaka kwa watu almost zaidi ya watu watano, yani kilikuwa ni kitendo kiovu. Hata kama labda huyo binti aliweza kufanya makosa kutembea labda na mume wa mtu, lakini haikupaswa kabisa iweze kufikia hatua ya kile ambacho kimeweza kufanywa kama sehemu ya kisasi. Na mpaka sasa hivi ni kwamba serikali, lakini pia na vyombo pia vya utumishi na pia mass media kwa ujumla ipo kuweza kuhakikisha kabisa kwamba haki inapatikana kwa binti huyu ambaye anaishi Dar, lakini pia mpaka sasa hivi jina lake hatujalifahamu na hatujaweza kupata pia taarifa yake, lakini ni kwamba viongozi wanaendelea kutoa support, lakini pia na hata jeshi la polisi pia liko sambamba kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mtoto huyu anapata stahiki yake ambayo iko kamili. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.